Yesu asifiwe. Nipende kumshukuru Mungu tena kwa neema ya pekee ametupatia tena siku nyingine tunapokutana, rafiki zangu tulioko mbali na karibu. Ni upendo wa Mungu wa pekee. Yawezekana hukujua kwamba kwa wakati huu, maana uko peke yako, uko na watu, lakini bado unapokea sauti ya Mungu kupitia vyombo hivi vya mawasiliano ambavyo teknolojia imeleta kupitia neema ya Mungu. Pale ambapo watu wengine wameamka wakiangalia mambo mengine yasiyofaa, wewe katika wakati wako unajikuta unakutana na neno kubwa hili la Mungu ambayo inakupa tena tumaini jipya, unabaki kumshukuru Mungu. Na nimekutana na wengi ambao tumeungana katika mitandao hii, wengi wamebarikiwa wakiwa sehemu mbalimbali, na Mungu amewabariki, amewatoa katika hali ngumu waliokuwa nayo, lakini kutokana tu na jinsi ambavyo walifungua wakakutana maneno haya yenye nguvu na wakayafuatilia, wakayaamini, wakakutana na baraka za Mungu. Nawe unaweza ukawa miongoni mwao ambao pia Mungu alipanga kukutana na neno hili, ukabarikiwe, ukapiga hatua tena katika hatua ya pili, katika hatua ya kwanza uliokuwa nayo. Litukuzwe jina la Bwana tunapoenda kuomba na kuombea tena amani ya pekee. Baba, mtoto wako inawezekana ndiyo atafungua neno hili, lakini anakutana na maombi haya, anakutana maneno haya makubwa. Litukuzwe jina lako. Naomba umbariki kuanzia sasa hadi hapo atakapopokea maneno haya. Maneno haya yawe na nguvu juu yake, yamuondoe katika hofu yake, ukambariki kwa jina la Yesu Kristo, amina. Kwa haraka tutaungana katika somo la pekee masaa haya, namna ya kukabili hofu. Namna ya kukabili hofu. Dunia inapitia hali mbaya, lakini kinachoiharibu dunia ni hofu. Hofu ambayo shetani ameileta, maana shetani alipokuja tu ulimwenguni alitia binadamu katika hofu. Kumbuka kwamba anakutana Adamu kwa mara ya kwanza tu, Adamu anakula tunda ile, lakini anaposikia sauti ya Mungu anapata hofu, anaenda anajificha, anakimbia. Hofu. Hofu imetawala duniani. Kila mmoja ana hofu yake, hata kama tajiri ana hofu yake, maskini ana hofu yake, msomi ana hofu yake, uwe na elimu siwe na elimu, una hofu yako. Profesa ana hofu yake. Na nimekutana hata na watu wakubwa sana ambao wana elimu kubwa kabisa, lakini bado nao walikuwa katika hofu yao. Kuna hofu inayotengenezwa na hii, tutaiangalia huko mbeleni huko. Hofu inayotengenezwa na historia ya familia, hofu inayotengenezwa na historia yako tu, hofu inayotengenezwa na kumbukumbu ya maisha yako, hofu inayotengenezwa na maneno ambayo watu wananena, hofu inayotengenezwa na jinsi unavyoyasikia, masikio kusikia, hofu inayotengenezwa na macho kuona, hofu inayotengenezwa na muundo wa maisha yako mwenyewe, hofu inayotengenezwa na ugonjwa. Sasa kuna hofu ya aina mbalimbali, lakini kuna namna ya kuyaunganisha hizi hofu katika hali moja. Lakini kwa sasa hivi nitaunganisha sehemu moja tu kubwa, halafu tuyaondoe hofu. Mimi mwenyewe ambaye nazungumza nawe hapa, nami nilishaingia kwenye hofu, lakini kwa namna ambavyo nilikutana na Mungu, hakika nimeona namna ya kutoka kwenye hofu, kwamba unaweza ukatoka kwenye hofu yako. Iwe hofu ya nini? Kuna hofu hata ya madeni makubwa yanayotishia mpaka watu wanajiua, lakini kuna namna ambavyo Mungu anaweza akakusaidia ukatoka kwenye hofu yako. Hofu ya kwenye ziwa, hofu ya bahari, hofu ya usafiri, hofu ya upepo na tufani. Na ngoja nikwambie kwa haraka haraka napoenda kusoma neno la Mungu. Ukitaka kujua kwamba dunia ina hofu, ukiangalia taarifa ya habari inapoanza, mara nyingi nyingi zimeanza na hofu. Hata mashirika makubwa yanayotangaza, unaanza na watu wamekufa, vita inayoendelea, mauaji iliyotokea sehemu, ili jamii iendelee kukuwa na hofu kubwa sana. Hata kipindi cha corona kilipita hapa nyuma, nina muda mfupi tu hapa nawe pia, lakini hofu iliua watu wengi kuliko corona yenyewe. Na nchi zile ambazo ziliondoa hofu, hata Tanzania, ingawa tulipokea mauaji yalitokea kwa watu, vifo, lakini Sio kama nchi zingine. Na wengi yawezekana hata katika nchi yetu ambao walikufa wengi ni wale ambao hofu iliwatanda. Sio kwamba hatukuugua corona, lakini ni shukuru sana Rais wa awamu hii aliyekuwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye sasa hivi ni hayati, lakini kupitia neema ya Mungu, Mungu alimpa namna ya pekee, kila moja na uwezo wake na karama yake. Mungu alimpatia ujasiri na kutangaza kwamba hatutafunga nchi, watu hawatafungiwa ndani, fanyeni kazi, ondoeni hofu. Hata pale ambapo watumishi wa Mungu wengine walikuwa na hofu, wakafunga makanisa yao, lakini alisema salini waumini. Mchungaji akiwa na hofu, we nenda kasali. Ndio maana nakwambia kwamba hofu inaweza ikakamata mtu yote, hata kama unasali lakini ukawa na hofu. Hata uwe mchungaji unaweza ukawa na hofu. Na wana hofu, watu wana hofu. Sasa unapojifunza mambo ya hofu, kila mmoja anahusika. Kuna hofu tu unaweza ukaogopa taarifa inayosemwa, ukaogopa, lakini kuna namna ambavyo unapoungana na Kristo unaondoa hofu. Na masaa haya tuungane sana katika somo hili. Namna ya kwanza ya kuondoa hofu, unakuwa katika pendo la Mungu. Ukishakuwa katika pendo la Mungu unaondoa hofu na utakuwa umekombolewa kutoka katika kila hofu. Naomba tusome kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 na ile fungu la kuanzia fungu la 18 nasema, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili hutupa nje hofu, kwa maana hofu ina ghadhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Hofu ina ghadhabu nyingi. Hofu inaua watu. Hofu inaleta mapigo mbalimbali. Hofu inasumbua jamii. Katika hofu kuna makosa mengi yamefanyika, maana inaleta ghadhabu, inaleta shida. Katika hofu wengi walikimbilia waganga wakamwacha Mungu. Katika hofu watu walikufa. Katika hofu watu ndoa zilivurugika. Katika hofu watu waliua. Katika hofu watu wameharibu familia zao. Katika hofu ndipo makosa mengi yalifanyika sana. Lakini unayekaa katika pendo la Kristo, upendo ule unafukuza hofu mbali. Upendo ule unafukuza ile hofu, inaiondoa, inaifukuzia mbali kabisa. Maana katika pendo hakuna hofu. Katika pendo hakuna hofu. Maana pendo lililo kamili ulifukuza hofu mbali kabisa. Maana upendo unatuunganisha na Yesu. Upendo unatuunganisha katika ule ulinzi wa Mungu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali wote wawe na uzima wa milele. Yaani katika pendo kuna kutopotea. Wenye kukamilishwa katika pendo hawapotei. Neno la Mungu linasema katika fungu la 20, lakini sisi tunapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Sisi tunampenda maana yeye alitupenda sisi kwanza. Unapompenda Kristo, unakaa katika ule ulinzi wake, inakuondolea hofu. Hofu inaondoka maana ulinzi wa Kristo umeingia kwako. Jina la Bwana litukuzwe tunapoungana katika pendo hili la pekee. Ndio maana naposema maneno haya, jambo lililo kuu la muhimu sana ni pale ambapo mtu anapokubali kuungana na Yesu. Ngoja nikwambie, Yesu peke yake ndiye wafuasi wake anapigana yeye, wafuasi wake hawapigani. Kuna watu wanampigania Mungu, wao wanapigana, wao ndo wanampigania Mungu. Ndio maana mtu anajitoa mwanga eti anamtetea Mungu. Hapana, hujaondoa hofu hiyo, utaingia pabaya. Mtu Mungu anapiganiwa, Mungu anapiganiwa. Hapana, hapo bado utakaa kwenye hofu. Ni kwamba Mungu yeye anajipigania mwenyewe. Ndio maana anasema katika Biblia, simameni tu muone wokovu wa Bwana na Mungu atawashindia. Simameni tu muone.
Sasa yeye anaita watoto wake wawe katika upendo wake ili awapiganie, sio wapigane wao, awapiganie. Katika pendo Mungu anapigania watoto wake. Watoto hawapigani kwa ajili ya Mungu, wao wanampokea, wao wanakaa katika pendo lake, lakini Mungu anawapigania. Ndio maana anasema kwamba Israel, mara ngapi nimetaka kukusanya kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake, lakini hukutaka. Ni mara ngapi ambao upendo wa Mungu umetaka kutukusanya kama vile kuku anavyokusanya vifaranga vyake awafunike, lakini watu wengi hawakutaka. Na ngoja nikwambie rafiki yangu, twende kwa haraka haraka maana muda wetu ni mdogo. Katika pendo hakuna hofu. Katika pendo anafukuza hofu, inatolewa mbali sana. Naomba tuangalie kile kitabu cha Zaburi. Zaburi, neno la Bwana linasema kwenye Zaburi 56 na ile fungu la 3 kwa haraka haraka. Rafiki yangu, tuungane nawe katika Zaburi ya 56 na ile fungu la 3. Neno la Bwana linasema, siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe, siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe. Unapomtumaini Mungu katika hofu, unapomtumaini Mungu katika hofu, hauanguki katika hiyo hofu. Ndio maana anaendelea kwa kusema kwamba tuangalie kile kitabu cha Mithali. Sasa unapomtumaini Mungu katika hofu, Mithali 3 na ile fungu la 23, neno la Bwana linaanza kusema katika siku ya tabu yangu. Sasa ndiye anasema ndipo utakapokwenda katika njia yako salama, ndipo utakapokwenda katika njia yako salama, utakapokwenda katika njia yako salama, wala mguu wako hautakwaa, wala mguu wako hautakwaa, maana umeondoa hofu, uko katika ile pendo la Mungu. Alafu anasema ulalapo utaona hofu, hata unapolala usiku hautaona hofu. Naam, utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Nimekutana na watu wengi katika maombi ambao hata kulala walikuwa walali, wana muda mrefu hawajalala, maana hofu ya kile ambacho kinamsumbua, hofu ya madeni inamsababisha lali, hofu ya watoto inasababisha lali, hofu ya mme, hofu ya taarifa mbalimbali anazopokea, hofu. Na wengi wamekufa katika hofu. Dokta mmoja aliniambia kwamba wengi wanaokufa, unakuta watu wanakufa wanang'ang'ana, wengi wanang'ang'ana, maana ana hofu kubwa sana. Ndio maana wengi wanaozinduka hata wakifanyia operation, unasikia mtu anazinduka anaongea maneno yasiyo na matumaini kabisa, maneno ya kukatisha tamaa, maneno yasiyo mazuri. Ngoja nikwambie, ndivyo watu wengi watakavyofufuka pia hata ile siku ya mwisho. Lakini yupo Mungu ambaye katika pendo lake anakuambia tunapolala unalala bila hofu na usingizi wako unakuwa mtamu kabisa. Usingizi mtamu ni usingizi ambao hauna hofu. Lakini ule usingizi ambao unakuja kuanza saa 7 ukiwa umeshindwa kabisa, alafu au unalala kidogo dakika 15 10 unashtuka, lakini unawaza hofu mchana. Na magonjwa mengi yanayosumbua jamii kwa siku hizi ni hofu, na hofu imemaliza pesa zetu. Hofu inasumbuka na pesa zetu, inaimaliza. Maana kwenye hofu umetumia pesa nyingi, lakini ndugu zangu, yupo Mungu ambaye anakuondolea hofu. Nimekutana watu wengi ambao kwenye maombi wameshatumia hata pesa nyingi sana, lakini pale ambapo aliondoa hofu akapokea hii habari za pendo la Mungu ambayo inaondoa hofu, kwa maombi machache tu, kwa kukuwa na amani. Maana Mungu anasema kile kitabu cha Ayubu 22:21 kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue Mungu ili uondoe hofu na mema yatakuijia. Mungu ana njia ambayo atatupitisha na tutavuka salama. Tunapoendelea kusoma neno hili, naomba tuendelee kuangalia fungu ile la 25. Inasema, usiogope hofu ya ghafla. Fungu la 25 katika Mithali 3, usiogope hofu ya ghafla wala uharibifu wa waovu utakapowafikia, Kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Atakulinda mguu wako usinaswe. Atakulinda mguu wako usinaswe. Pale ambapo adui ametega mitego mbalimbali, yupo Mungu ambaye anatuambia hatatulinda wala miguu yetu haitanaswa. Ndugu yangu, masaa haya ambayo neno hili linakufikia, najua kuna hofu ambayo unayo, maana kila mmoja ana hofu yake. Hata mimi hapa kila muda najaribu kumwomba Mungu kila dakika kila dakika kuondoka kwenye hofu mbalimbali ambazo zinazalishwa, maana hofu inazalishwa, lakini hofu haipo. Ukiambiwa nishikie hofu ukailete hapa, utaipata, lakini hofu ni kile ambacho we mwenyewe umehisi na inakusumbua kwenye maisha yako. Na hofu unapata pale ambapo unakuwa mbali na Mungu. Katika pendo la Mungu, rafiki yangu, hakuna hofu. Yawezekana usielewe kwa haraka na usinielewe, lakini elewa tu kwamba Mungu analinda walio watoto wake. Mungu anawatendea watoto wake maajabu. Mungu anawabariki na ameahidi kuja kutukomboa. Ameahidi hata kuja kutuchukua. Ameahidi kuja kutufufua. Ndio maana alimfufua Lazaro akiwa amekaa kaburini siku 4. Huyo ndiye Yesu ambaye anakuita masaa haya anapokutana na wewe. Ondoa hofu. Ndio maana hata kifo haitutishi. Yupo Mungu ambaye atatufufua. Ingawa ulimwenguni kuna shetani anatembea na jeshi lake ovu, na nimeona mateso anayotesa watu, lakini wale wanaomkimbilia Mungu, hofu inaondoka, adui anakimbia, maana yeye hukumu yake ilishatangazwa. Hata kama anatesa watu ambao hawajampokea Yesu, wanapompokea Yesu kupitia maneno haya, hofu inaondoka na nguvu zao zinashindwa na mtoto wa Mungu anabaki huru. Yawezekana hata sasa hivi we naye umekosa amani, una hofu kwenye kazi, una hofu kwenye familia, una hofu katika maisha yako, una hofu ya jambo fulani, una hofu ya ugonjwa inayokusumbua. Yupo Mungu. Dada moja niliomba naye nikamwambia, sasa nakuombea na we kemea hiyo nguvu kwako mwenyewe. Nikamwombea akakemea mwenyewe akiwa na umwa mgongo kabisa, akaikemea na akapona. Ndugu zangu, na wewe pia, maana sitakufikia hapo ulipo siku moja tukakutana hivi wowote, lakini kwa namna ya pekee na kuombea Mungu ili uondoe hofu, na wewe kupitia maombi haya upate nguvu. Ondoa hofu, simama. Hata kama we ni mgonjwa umelala kitandani, sema Yesu, kwa maneno haya niliyasikia, naondoa hofu yangu na kutegemea wewe. Ugonjwa ondoka kwangu, na ugonjwa utaondoka. Magonjwa mengi yameletwa na giza la shetani. Mengi zamani yalikuwa kipimo hospitalini hayaonekani, lakini sasa ya kipimo yanaonekana. Unaenda mtu ana uvimbe, inaonekana, inatolewa, lakini ikipona tu inarudi, ikipona tu inarudi. Kuna ugonjwa umetoka ya tumbo, tumbo inauma tu hadi wanaume eti tumbo inauma, tumbo inauma. Kuna miguu kuwaka moto. Maisha yetu yanashambuliwa vibaya. Kuna madeni yasiyo ya kawaida, madeni ya kishetani kabisa yanazalishwa kwenye maisha yetu. Biashara inakandamizwa, inakuwa ngumu. Shetani anatutia hofu, na kupitia hofu hiyo uchoyo umeingia ulimwenguni na maisha yamekuwa mabaya na watu wanaendelea kuwa vibaya. Makanisa sasa hivi watu wengi hawahudhurii hata ibada, wengi wanashindwa kwenda, maana hofu. Anaona kwamba kuna jambo jipya, anafikiri kwamba ni stori za kurudia rudia. Nami napoongea maneno haya siyarudirudii, ni kwa sababu Mungu anakupenda. Ondoa hofu, ondoa hofu, ondoa hofu. Na nahubiri neno hili kwa nguvu sana, na hata sasa naenda kule Bwai kuanzia Jumapili nitakuwa nahubiri kule. Na kuambia ondoa hofu, yupo Mungu, yupo Mungu anayetupenda, atakayetulinda. Na nikuombee kwa baraka za Mungu tena masaa haya. Mungu akubariki sana. Ondoa hofu rafiki yangu. Tuombe. Baba, taarifa nyingi tunazopokea ulimwenguni zimejaa hofu. Hofu ya magonjwa, hofu ya tufani, hofu ya uchumi mbaya, hofu ya kile kinachokuja tukielewi ni nini.
Lakini si tunajua anayekuja tunayemwongojea ni wewe, ambaye hauna hofu. Hofu limesababisha watoto wako ni wagonjwa, wanasumbuka, wanahangaika. Hofu imesababisha wengi wametenda dhambi na wamefungwa gerezani. Baba, komboa watoto wako walioko ulimwenguni kote watakaopokea neno hili kwa baraka za pekee. Na waombea amani, mgonjwa apone kwa jina la Yesu Kristo. Na waombea amani anayesumbuliwa na giza, giza likaondoke, maana kuna nuru ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Na waombea watu wako Baba wapokee amani, anayepokea neno hili apokee amani. Amani yako iwafikie, iondoe hofu na upendo wako kwa wazunguke. Katika jina la Yesu naomba tukiamini, amina.